Watoto wa kike na wa kiume wanaoishi katika kituo cha kulelea watoto waishio katika mazingira hatarishi cha New Hope Family Group cha kitongoji cha Mwasonga, mtaa wa Sharif, kata ya Kisarawe tu, manispaa ya Temeke, Dar es Salaam, wanatembea umbali wa takriban kilomita 5 kufuata masomo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukosefu wa nauli. Fred Mwanjala anaarifu zaidi.
Mama mlezi wa kituo hicho Benedetta Emily amebainisha hayo wakati akipokea msaada wa vyakula mbalimbali kwa ajili ya sikukuu ya Eid Fitri, ikiwemo baiskeli 5 zinazolenga kusaidia angalau kutatua changamoto hiyo kutoka kwa kampuni ya Woolworths Tanzania, ambapo amesema watoto hao wanaosoma katika shule za sekondari za Kisarawe, Kisota na shule ya msingi Maweni watanufaika nazo. Mama mlezi huyo wa kituo hicho chenye jumla ya watoto 25, watatu wakiwa ni wa kike kutoka mikoa mbalimbali nchini, amesema umbali wanaotembea watoto hao umekuwa kikwazo kwao kuhudhuria masomo na kushindwa kufuatilia vyema vipindi kufuatia kuchoka.
Na vile vile tuna changamoto ambazo hata kwenye vyombo vya habari wengine ambao wanasikia. Kikubwa waendelee kutusaidia, hasa chakula, mavazi kwa watoto, shule kuna mchango midogo midogo japokuwa makufuli vingine amefuta, lakini vile vile tunaomba wakae waguswe kwamba kuna watoto wapo huku na watoto yatima na vile vile wanahitaji msaada kutoka kwao.
Na nimefurahi sana kwa sababu nimeona ni watu ambao wametekeleza wajibu wao wa kutuahidi, kwa sababu kuna watu wengine wangetuahidi yani isingetekelezeka leo, lakini wao wamewahi. Tunasema asanteni sana. Na pia hata kuna changamoto zingine ambazo zinatukabili hapa. Tunashukuru tu Mungu, hivyo baadhi ya watu wanakuja tunawaambia, wanatutekelezea.
Awali mkurugenzi wa Woolworths Tanzania Joans Mgimbe alisema wamekuwa wakirudisha wanachokipata mara kwa mara kituoni hapo, lakini mara hii wametoa msaada uliotakiwa na watoto wenyewe.
Tukajaribu kujua wako wangapi ambao wanahitaji msaada huo wa haraka, wakasema wako 10 ambao walikuwa wanasoma hiyo shule ambayo iko mbali. Tukajaribu kuangalia tunaweza kuwasaidieje, tukaona kumbe tukinunua labda baisikeli kama 5, wakichukuana wawili wawili, mmoja anaendesha mmoja anabeba mwenzie, tutakuwa tumetatua kabisa tatizo la usafiri kwao. Kwa hiyo leo hii tukafika tukasema tuje tuwakabidhi hizi baisikeli 5 kama mnavyoziona hapa.
Katika hatua nyingine, watoto wanaoishi katika kituo hicho wako katika hatari ya kukumbwa na maradhi ya mlipuko ikiwamo kipindupindu kufuatia kutumia maji ya kisima ambayo sio safi na salama. Fredi Mwanjala, Dar es Salaam.
Serikali imewaomba wawekeza